Wa Afrika. Ndugu zanguni, kwa miaka mitatu minne tumekuwa tukipitia wakati mgumu kweli kweli. Timu yetu ilikuwa inasuasua, lakini mabadiliko makubwa ambayo tumeyafanya ndani ya msimu huu, kumleta Kamara, kumwongezea ubora Kapombe, ubora Shabalala, kumleta Inspector Karaboue Chamou, kumleta Abdulrazak Hamza, Mpanzu, Kibu kuongezewa mkataba na ubora, Mukwala, Mutale, imeleta afya kubwa sana ndani ya timu yetu, na ndio maana hivi sasa tunaangalia mechi bila wasiwasi, na kila tukimaliza mechi lazima watesi wetu wateseke na waanze kumlaumu mwamuzi. Na tuliwaambia mwaka huu mtalaumu kila kitu, mwaka huu mtazungumza na milango yao yote ya fahamu. Umeshabaki mmoja tu kwenda kutoa mbio, lakini mengine yote imeshazungumza hivi sasa, na bado mnyama tunaendelea kupiga kichwani mpaka tuchukue makombe hayo mawili yaliyobaki, NBC na CRDB. Kimsingi ni kwamba walizoea kutuchezea, wakataka kutupanda kichwani. Baada ya kufanya mabadiliko kwenye timu yetu, hivi sasa kila mmoja anaona joto ya jiwe kutoka Simba Sports Club. Na ndugu zangu, niwaambie tu, huu ulikuwa ni msimu wa kwanza wa kujenga timu yetu. Tayari tumeshaijenga, tunamalizia ligi na mashindano hapa. Tutakwenda kufanya maboresho kidogo sana kwenye kikosi chetu, na mnayemtaka atakuja. Wakishafika hao sasa, kazi ya msimu ujao ndio itakuwa balaa zaidi ya hii ambayo tumeifanya msimu huu. Kwa hiyo raha mnazozipata msimu huu wana Simba, mwakani itakuwa ni maradufu zaidi, na kero mnazozipata wapinzani wetu msimu huu, mwakani ndio itakuwa vilio zaidi. Mwaka huu tumedhamiria ubaya ubwela. Ubaya ubwela baada ya kupata huduma nzuri katika hospitali ya Haydom, akajifungua mtoto anaitwa Sicheki na Wowote. Huyo ndo hatari zaidi. Huyo Sicheki na Wowote huwa haangalii nyuma. Sicheki na Wowote anaweza akakuzika ukiwa mzima na wala asijali chochote. Sasa ubaya ubwela kidogo ana huruma huruma, lakini Sicheki na Wowote huyo ndo hatari kweli kweli. Huyo ndo tunamtumia kumalizia mechi zetu hizi ambazo zimesalia. Ndugu zangu wana Haydom, mshereheshaji hapa tuchako kujanambia afisa habari Ahmed Ally wa Haydom amesema nije kuzindua tawi hili. Nami niseme tu kwamba ombi hilo nimelipokea. Nitakupa namba ya mkurugenzi wa matawi na mashabiki na wanachama, atakupa mwongozo, na baada hapo tutapanga tarehe ya kuja kufanya uzinduzi rasmi wa tawi letu hili. Kwa hiyo mjiandae ndugu zangu viongozi, tukija tuje tufanye uzinduzi mkubwa, Haydom yote hii itikisike, ipasuke. Ni lazima wabaya wetu wajue ya kwamba Simba tupo Haydom. Kwa hiyo tutafanya sherehe kubwa sana hapa ya uzinduzi na jambo litakwenda vizuri. Lakini ombi langu la mwisho, kwenye risala yako hapo nimesikia kwamba mmekuwa mkifanya shughuli mbalimbali za kijamii katika hospitali ya Haydom. Ni jambo jema sana. Kwanza, kuanzia sasa wanasimba mnapaswa kuelewa ya kwamba ile hospitali ni ya kwetu. Kwa hiyo mna kila sababu ya kuitunza na kuihudumia. La pili, kwenye Simba Week kuelekea Simba Day, safari hii nendeni mkajitolee damu pale katika hospitali ya Haydom. Kuna wanasimba wengi sana hapa, kila mmoja akajitolea damu katika hospitali ile atakuwa ametoa mchango mkubwa mno kwa hospitali ile Na damu ile itakwenda kama sio kukusaidia wewe mwenyewe, basi kumsaidia mtu mwingine wa karibu katika jamii yako hii ya Haydom. Kwa hiyo pamoja na kwamba mnakuwa mnapeleka misaada mbalimbali kwa mama na watoto na wagonjwa, lakini vile vile safari hii mfanye zoezi la kutoa damu. Na zoezi la kutoa damu halina madhara yeyote yale. Na nimeona wengi mna afya nzuri, ukitoa wewe msemaji kidogo una wasiwasi, lakini wengi afya zao ziko sawa sawa. Kwa hiyo muende mkajitolee damu. Mimi kwa mwaka natoa damu mara hizi mara mbili, kwenye wiki ya Simba na tunapoanza michuano ya kimataifa, na sijawahi kupata shida ya aina yoyote. Kwa nyinyi mara hii mara moja kwa mwaka, kila mwezi wa 8 twendeni tukatoe damu. Tunasisitiza hili kwa sababu tunafahamu uhaba mkubwa uliopo katika hospitali zetu kwenye eneo hili la damu. Kwa hiyo tulibebe hilo, twende tukachangie damu.